Simba inapopata matokeo mabaya, kila mtu anazungumzia uongozi. Mashabiki wana haki ya kuzungumzia uongozi, na huyo Juma Mgunda amemleta wao, tunawapongeza kwa sasa. Juma Mgunda anatupa kile ambacho tunataka, wachezaji wana morali, kila mchezaji anapewa nafasi, kila mchezaji anaonyesha kile ambacho hapo nacho. Kwa hiyo binafsi yangu, no Chama, no Kibu Denis, no sijui nani, no sijui nani, no problem.
Kwa hiyo Simba hamna sehemu ambapo mnatupa lawama sasa hivi? Hamna sehemu ambapo mnatupa lawama popote sasa hivi?
Nikwambie, shabiki anavyoona timu yake inafanya vibaya, ana haki ya kutoa maoni yake na anapaswa kusikilizwa. Sisi ni jukumu letu kutoa maoni yetu. Tukiona hapa vitu havijanyooka, tutasema vitu havijanyooka. Tukiona hapa vimekaa sawa, tutasema vitu vimekaa sawa. Timu ikifanya vizuri, tutawasifu wao viongozi. Timu ikileta mafanikio, tutawasifu wao viongozi. Tutawasifu kwa usajili wao, tutawasifu kwa kocha, tutawasifu kwa kila kitu. Timu ikizingua, tutawageukia wao, tutawauliza maswali, kwa nini Simba Sports ipo hivi, ipo hivi? Huo ndio wajibu wa shabiki. Kila shabiki ana wajibu wa kutoa maoni yake na anapaswa kusikilizwa. Simba imetulia. Juma Mgunda amekuja kutuliza mawimbi. Bahari ilikuwa imechafuka vibaya mno, mawimbi yametulia. Tunawauliza sisi wafia timu wenyewe machawa, umeelewa? Simba ilipo si tupo, hatutupi taulo mpaka tumalize nao nani ligi.